Hakika duniani kuna maajabu mengi sana, na ndio maana kauli ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni ipo na inafanya kazi. Unaambiwa bundi wa ajabu aibuka kanisani na kuanza kucheza kwaya. Bwana, hili ni swala ambalo kiukweli limewashangaza na kuwastaajabisha pia watu wengi. Lakini kabla sijakupa undani wa taarifa hii hapa, nikukumbushe wewe mtazamaji wangu ambaye bado hujajiunga na sisi, basi uweze kujiunga na sisi kwa kusubscribe hivi sasa ili usiwe unapitwa na habari zetu zote pale tu tunapoziweka. Jiunge nasi kwa kusubscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii hapa yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama kengele, ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo basi habari na stori zetu zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Bwana, watu wengi wanamchukulia kwamba ndege aina ya bundi ni ndege mwenye mkosi, ndege mwenye balaa au ndege mwenye matatizo, akihusishwa sana na masuala ya vifo, kwamba ndege huyu anapoonekana sehemu fulani basi huweza kutokea vifo au sehemu hiyo tayari kukawa kuna kifo. Sasa niambie, inakuwaje kwa ndege huyu kuibuka kanisani na kuanza kucheza kwaya, kitu ambacho kimewashangaza wengi sana, kwani kanisani ni sehemu inapofanyika ibada takatifu na inaaminika kabisa kwamba Mungu na nguvu za Mungu ziko hapo. Sasa kama ndege huyu angekuwa ni ndege mwenye mabalaa, mwenye mamkosi kama anavyochukuliwa, sijui kama angeweza kufika kanisani. Bwana, hii imetokea kwenye Jamhuri ya nchi ya Dominika, ambapo kwenye kanisa moja nchini humo bundi aliingia kanisani wakati wa ibada na kuanza kucheza kwaya huku akijirusha kwa kurusha kichwa chake vizuri sana, akionyesha kufurahia. Wanakwaya hao wakiimba na kupiga makofi, naye kwenda na midundo au na mwendo wa nyimbo hizo za kwaya. Bundi huyu inadaiwa kwamba alicheza kwaya takribani lisali moja ndani ya paa la kanisa hilo, ibada ikiendelea, lakini ibada ikiendelea na yeye anatulia, lakini wanakwaya wakianza tena kuimba, basi bundi huyo anaanza kuchezesha kichwa akionyesha kwenda sawasawa na wanakwaya hao, lakini pia akionyesha kama kufurahishwa na nyimbo hizo. Bwana, habari hapa imekuwa kubwa sana huko kwenye Jamhuri ya Dominika, ambapo watu wengi kila mtu ameongea lake kuhusiana na bundi huyu ambaye anachukuliwaga kama ni ndege mwenye mkosi au ndege mwenye bahati mbaya kutua kanisani ghafla na kuanza kucheza nyimbo za kwaya. Wengine wamesema kwamba bundi huyu amependezwa na kwaya zile zilivyokuwa nzuri, lakini wengine wamesema kwamba upako wa kanisa lile na kwaya zile zilifanya ndege huyo akatoka kuwa ndege wa mkosi na kujikuta ni ndege mwema, yani mwerevu ambaye ameokoka. Lakini wengine walihusisha swala hili na imani za kishirikina kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kutokea, lakini kama unavyoshuhudia kwenye video hii ni kitu ambacho kimetokea kule kwenye kanisa moja Jamhuri ya Dominika. So kama ulikuwa unamchukulia bundi ni ndege wa mikosi, ndege wa vifo anayekaa kwenye mamiti ya ajabu ajabu yenye mavitu ya kijini jini, basi bundi ameweza kutua kanisani na kucheza kwaya pamoja na wanakwaya. Hichi ni kitu ambacho kimetokea live kule katika Jamhuri ya Dominika. Na sisi tukasema basi tukushushie hapa mfuatiliaji wetu wa Limo Media ili nawe uweze kuona na vile vile uweze kutuachia komenti yako hapa chini. Ili ni swala lilostajabisha wengi na kuwashangaza kidogo. Hii ni Limo Media, kwa taarifa zaidi tafadhali usikae mbali na sisi, hakikisha umesubscribe, lakini pia tuachie komenti yako juu ya bundi huyu, wewe una lipi la kusema?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.